Na sasa hivi hatusemi kwamba sijui watu wanaolewa wakapoteza pesa ni wanaume, no. Hata wanaume hawataki tena wanawake, wanataka wanawake wenye hela ili walelewe. Kwa hata mwanamke usipokuwa makini utapoteza uchumi wako kwa sababu ya mwanaume mmoja. Na sisi wanaume ili kutetea wanaume wetu hatusemi baby naomba, tunasema hebu nirushie 500,000 hapo mara moja, niko hapa sasa nimekwama, naona ATM nimesahau hapo nyumbani. Hiyo ndio swaga za mwanaume kuchukua hela. Na Jumatano tunakuletea. Jumatano subiri we subiri we subiri, unashangaa unaambiwa hebu niongezee tena. Wewe ulivyo mjinga. Unajua mwanamke akiomba hela na mwanaume anajua hairudi, anaishika hivi. Yaani baba nani usiache kurudisha. Yaani roho inakuuma, unajua hairudi. Unafanya hivi mara mbili mbili. Alafu unampa na hairudi kwa sababu uliona. Kwa hiyo kwa habari ya kulewa hatusemi wanaume wanalewa wanatoa pesa. Sasa hivi wanawake ndio wanafilisika. Na mwanamke mwenye tabia ambayo sio nzuri anamfilisi mume wake kwa ajili ya kakijana fulani somewhere. So pambana na ulevi kwanza. Ulevi wa upendo, ulevi wa pombe, ulevi wa chochote, utaweza kupanga budget.
Facebook, like na kucomment na kushare.
We touch, we break.
Mungu akubariki sana. Amen.
We touch, we break. Make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart.